Sisi kama mkoa tunawashukuru sana waheshimiwa wabunge kwa kuamua kuja kutembelea mradi wetu. Kama tunavyojua, waheshimiwa wabunge wako Dodoma kwa ajili ya maandalizi ya vikao vyao. Kwa hiyo baadhi yao waliwasilisha taarifa ofisini kwamba wangependa kutembelea mradi huu wa machinga. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa mkoa tunawashukuru sana kwa kuamua kuja kutembelea, na tunawashukuru pia kwa ushauri na mawazo mapya waliotupatia kuhusu mradi huu. Kikubwa nachoweza kuzungumza kuhusu huu mradi ni mradi ambao utaenda kujibu kero zote za wafanyabiashara wadogo wadogo maarufu kama machinga. Tukiamini kwamba machinga wetu wengi wanashinda chini ya miti wanauza bidhaa zao, lakini wengine wanauza bidhaa zao kwenye mabanda ambayo sio mazuri sana. Wakati wa jua wanapata shida kwa sababu jua wameweka matundubai, wakati wa mvua wanapata shida ya mvua kwa sababu matundubai yale hayawezi kukidhi hali ya hewa ya wakati huo. Tunaamini kwamba mradi huu utaenda kuwa suluhisho la kudumu. Lakini jambo la pili kwenye mradi huu, tulifanya utafiti na kuona moja ya changamoto kubwa ambayo tuliiona kwa wamachinga wa Dodoma na maeneo mengine, malalamiko haya yalikuja, wengi pia waligeuka kuwa mawakala wa wafanyabiashara wakubwa. Kwa hiyo mtu anakuwa na duka lake, anatoa bidhaa zake nje, anampatia machinga kwa ajili ya kwenda kuziuza, na kwa namna moja ama nyingine wengine walitumia loophole hiyo kuweza kukwepa hata kodi za serikali. Kwa mradi huu ulipokuwa unasanifiwa, uliangalia pia mazingira halisi ya malalamiko kwamba wapo machinga ambao hawakuwa waaminifu walitumika kuwa mawakala wa wafanyabiashara wakubwa. Na mradi huu vibanda vyake vimesanifiwa kukidhi mahitaji ya wale wa machinga ambao ni wafanyabiashara wadogo wadogo. Kwa kwenye mradi huu tunaamini kwamba kila machinga aliyesajiliwa atapata nafasi yake ya kukaa na kufanya biashara, na wale ambao ni wapya tutakuja katika ofisi zetu za biashara za jiji na mkoa kuweza kuona namna ya kuweza kuaccommodate. Upekee kwenye mradi huu ni mradi ambao umezingatia mahitaji halisi wa wafanyabiashara wadogo. Na ndio maana humu ndani pia tutahakikisha kwamba swala la usalama inakuwa la hali ya juu, pamoja na kwamba ndani ya soko hili kutakuwa na kituo cha polisi, lakini pia CCTV kamera zitakuwa za kiwango cha hali ya juu sana, wastani wa kila block. Kwa ni eneo ambalo tunategemea kuwe na zero wizi, zero uhalifu, kwa maana kwamba mtu yote anayeingia kwenye compound hii awe naweka usalama wake yeye mwenyewe, lakini pia na bidhaa zote ambazo zitakuwa ndani humu zitakuwa na uhakika wa usalama. Lakini ndani ya mradi huu tutakuwa na eneo ambalo tunajua tuna machinga kina mama dada zetu ambao wananyonyesha. Ni machinga mdogo, hana uwezo kwa ajili ya house girl nyumbani, lakini anahangaika na mtoto wake kwenye jua, kwenye mvua, wakati anapohangaika na biashara zake. Eneo hili limezingatia uwepo wa eneo maalum la kuweza kumsaidia mama anayenyonyesha mtoto wake kupata mahala sahihi pa kumnyonyeshea na hata wakati mwingine kuweza kumweka. Lakini tunajua machinga wetu wana changamoto ya mikopo, ndio maana humu ndani kutakuwa na mabenki na kutakuwa na kumbi maalum kwa ajili ya machinga wetu kuweza kupatiwa mafunzo ya ujasiriamali katika mikopo wanayoichukua. Tumezingatia pia huduma ya afya, kutakuwa na eneo la first aid humu ndani ili machinga wetu, sisi ni binadamu, anapopata tatizo lolote la kiafya aweze kuhudumiwa kwa uharaka zaidi. Ni eneo ambalo pia tumelilinki na baadhi ya vitu muhimu kwamba baada ya mradi huu kukamilika na machinga kukaa, tutakuja kwenye kuhamasisha kujiunga na mifuko ya bima ya afya za jamii ili machinga wetu anayekaa hapa aweze kuwa pia na bima. Itakuwa sehemu ya kuhamasisha, sio kuwalazimisha, lakini naamini kupitia hamasa hiyo machinga wetu wote humu ndani watakuwa kwenye mifuko ya afya ya jamii kama bima ya afya, lakini pia kuwalinki na taasisi zinazoweza kusaidia mafunzo ya jasiriamali kwenye miradi wanayoifanya, lakini pia kupata mikopo ni kitu ambacho tutaweza pia kukifanya. Na wale mama ntilie watakaokuwa humu ndani pia tumezingatia kwamba hawatatumia mkaa. Tumeongea na makampuni ya gesi kuona namna ambavyo mama ntilie atalipa kulingana na gesi anayoitumia. Kwa hilo pia tumeweza kulizingatia kwamba mama ntilie wote watakaokuwa humu ndani watakuwa wafanya kazi kwenye mazingira ya usafi sana. Tumezingatia tahadhari zote za moto, wenzetu wa fire wamehusika toka tunaanza mradi huu na tahadhari zote za moto zimeweza kuzingatia. Tumezingatia hali ya usafi kwa maana kuwa na vyoo vinavyokidhi mahitaji, vyoo vya watu wenye ulemavu pia vimezingatiwa.
Kwa hiyo litakuwa ni eneo ambalo watu wataweza kufanya shughuli zao comfortable, kwa maana wafanyabiashara, lakini pia na wateja wanaofika hapa. Lakini pia ni eneo ambalo tumezingatia kwamba biashara leo ni soko huria. Kwa hiyo haumlazimishi mtu muda gani afanye shopping yake. Eneo hili wafanyabiashara machinga watafanya biashara masaa 24. Kwa hiyo watakuwa naweka kufanya biashara, na tumetumia nafasi hiyo kwamba Dodoma ni makao makuu ya nchi, lakini Dodoma ni mkoa ambao, Dodoma ni eneo ambalo linaunganisha mikoa yote ya Tanzania. Tuna magari yanatoka Bukoba yanaingia Dodoma hapa usiku. Tuna magari yanatokea Mbeya, Iringa kuja Dodoma. Tuna magari yanaenda Dar es Salaam, yanaenda Arusha, au yanatoka Babati kuja hapa. Kwa hiyo njia zote tumezingatia kwamba mahala ambapo anaweza akapata huduma wakati wowote itakuwa ni pamoja na eneo hili la Dodoma Machinga Complex. Tumezingatia pia teknolojia ya TEHAMA katika kusajili wa machinga na ufanyaji wa biashara hapa, na kila kitu kilichoko hapa kimezingatia mapinduzi ya 4 ya viwanda 4IR, kuhakikisha kwamba teknolojia TEHAMA inakuwa na nafasi kubwa ndani ya soko hili. Nitumie nafasi hii kuwakaribisha sana wana Dodoma na Watanzania wote watakaofika Dodoma. Hili ni eneo ambalo tunaamini kwamba pamoja na biashara litakuwa pia ni eneo la utalii wa machinga. Itakuwa ni machinga tourism, kwamba wastani wa kila watu 10 wanaofika Dodoma, watu 4 watapata nafasi ya kuja kutembelea hapa. Na wale watu ambao wanakuja kwa kupitia ndege, itakuwa ni moja eneo ambayo itawavutia sana wakiwa angani wanapokuwa wanashuka. Kwa hiyo tunaamini kwamba wateja wa hapo watatoka katika makundi mbalimbali, na tunajitahidi kuweka vivutio vyote vitakavyohakikisha kwamba kila mtu anayekuja Dodoma atamani kufika eneo hili. Niwaombe tu vijana wetu wa machinga, kina mama, kina baba na watu wote wanaofanya shughuli za ujasiriamali mdogo mdogo ambao wamesajiliwa waweze kujiandaa vizuri. Kikubwa wawe waaminifu, wasikubali kurubuniwa, wala wasije kama madalali wa wafanyabiashara wakubwa wakawadanganya kuja kuweka bidhaa zao hapa kwa kivuli kwamba ni machinga, kumbe ni dalali wa biashara za mtu. Tutakapombaini tunamdisqualify, tunamuondolea sifa. Kwa hiyo machinga yeyote ambaye amesajiliwa, ambaye atakubainika kwamba amekuwa dalali wa bidhaa za mfanyabiashara mkubwa, ikafahamika na kuthibitika kupitia timu yetu ya maafisa biashara wa jiji na mkoa, ikithibitika bila kumuonea mtu, tunakudisqualify. Tumewasajili wote, hakuna mtu ambaye atabaki nje. Wote tumewasajili, kila aina ya bidhaa, kila aina ya biashara, aina ya machinga tuliye naye, tumechukua picha zao, namba zao za simu na mfumo wa anwani za watu na makazi tunauchukua kuleta hapa kwenye soko. Niwaombe sana machinga wetu kwa mapenzi makubwa ambayo tumekuwa nayo kwao, bila kuwasumbua, bila kuwahangaisha kwenye kuwavunjia, tukiwa tujiandae eneo zuri waweze kubeba.